Uhuru Kenyatta alikuwa president, commander in chief of the defense forces, the richest man in Africa, the biggest family with big names. Akatuchukua kutupeleka kwa shimo. Tukakutana viongozi and professionals, tukaangalia, tukaona hii barabara hii, tukifuata hii mtu tutaenda kwa shimo. Mimi mwenyewe nikaketi chini na yeye, nilikuwa mtu yake ya mkono na rafiki yangu, nikamwambia hii hapana, hii barabara hapana. Sema hapana, lazima. Nikamwambia hey, wait a minute, ati lazima? No, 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 no. Hapana, hiyo lugha usitumie.
Hello and welcome to Star International TV News Updates. Deputy President Rigathi Gachagua has stated that he is now having a close relationship with former President Uhuru Kenyatta and his mother, Mama Ngina Kenyatta. Speaking to vernacular stations, Gachagua stated that Uhuru has become his friend since he apologized for mudslinging him during the elections period. Uhuru, Mama Ngina, and the mountain people accepted my apology. Uhuru became my friend. And besides speaking more often, there are things we are doing together, Gachagua told the media roundtable.
Tunalalamika. Nimeona Duale akiunganisha Waria. Sisi tukiungana, kwa nini wanakasirika? Eh? Nĩ tondũ rĩrĩ, mumenye hinya witũ nĩ ũrũmwe kĩ? Hinya witũ nĩ ũrũmwe kĩ? Sisi watu ya Mlima Kenya tunajua hasara ya kutenganishwa. Mwaka wa 1992 sana. Sisi tangu tujue umuhimu ya kuungana hatujatoka nje ya serikali. Kuna watu wengine wa hapa kwetu wanatutisha sisi ati tukiungana tutatoka nje ya serikali. Sisi tunaungana ndio tukae ndani ya serikali kesho, kesho kutwa na miaka ijao. Na wale wanataka tusiungane, wanataka kutenga sisi nje ya serikali. Na sisi lazima tuungane ndio tukue na nguvu ya kuongea na rais na kukata keki ya Kenya ifike hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza, sisi hapa katika Mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote mnaona, hii vita yote mnaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu? Mimi wananidharau. Wananidharau.
Wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga. Mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mumeru, yeye si Muembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura.
In March 2024, the deputy president apologized to the former First Lady for bad politics during the 2022 general elections. He asked for forgiveness for tainting the name of Mama Ngina and Uhuru during the election campaigns. I am sorry for involving Mama Ngina Kenyatta in the last general elections politics. She is our mother. I therefore ask for forgiveness on behalf of our team for any inconvenience caused to her. I will never allow anyone to demean her or anyone from the region, Gachagua told Kameme TV then. The former President Uhuru Kenyatta is our son. We worked together for 17 years and only disagreed for 2 years, and now that's the past. I pray for him in his retirement. Uhuru is one of us. We shall talk with everyone. Previously, Gachagua had taken on Mama Ngina in several brawls. In one instance, he declared that Mama Ngina should surrender half of the Kenyatta land estate to the Mau Mau and their children, claiming the land was grabbed. He further stated that he had mobilized the families to receive the land from the former First Family. 4. The deputy president apologized to the former First Lady for bad politics during the 2022 general elections. He asked for forgiveness for tainting the name of Mama Ngina and Uhuru during the election campaigns. I am sorry for involving Mama Ngina Kenyatta in the last general elections politics. She is our mother. I therefore ask for forgiveness on behalf of our team for any inconvenience caused to her. I will never allow anyone to demean her or anyone from the region, Gachagua told Kameme TV then.
Nĩ gagũcokanĩrĩria andũ ona arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, no andũ aitũ. Na nĩguo ndĩraugire gũtirĩ mũndũ gũcoka gũikĩrio mahiga. Ona nĩ tũracirire na atongoria, ndĩramera nginya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ, onokorwo nĩ twangethanĩire rĩ, gĩthurano nĩ gĩekire atĩa?
Gĩathirire.
Ne president witũ rĩ, ũhurũkĩte rĩ, na agathiĩ retire rĩ, aheo gĩtĩo gĩake, na tũrauga gũtirĩ mũndũ gũcoka kũmwarĩria. Nake nĩ ekĩte wega agekirĩra na agacokera akamũcokeria ngatho, tondũ thĩna ũraumaga rĩrĩa aracokete siasa-inĩ, na no tũraiguaga tũkĩritũhĩrwo, tondũ no twende president witũ, tondũ no mũthamaki witũ, no twende aritae na gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩte atĩa. Na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno, tondũ rĩu kahinda ka mĩeri 3 4 aikarĩte ta mũthuri, ta mũthamaki, na ndĩrera mbunge aitũ othe, President Uhuru wa Kenyatta aheo gĩtĩo gĩake, arekwo ahurũke, arekwo arĩe indo ciake, arekwo eke maũndũ make, na ithuĩ twĩ hau kũmũnyitĩrĩra ona ithuĩ. Na o rĩrĩa kahinda karĩkinya ngoro ciaroroha, tondũ kĩondo kĩrĩ mathana matiagaga gũkong'orania, no tũgĩkorwo tũkĩaranĩria.
Gũkũng'orania.
Na niĩ njugĩte nĩ ngwaria na mũndũ wo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nginya arĩa marĩ mwena ũrĩa othe tũtũraga nao marokaga ũtukũ, rĩu nĩ maroka mũthenya.
Wothe.
Rĩu gũtirĩ mbara ĩkuo, na andũ nĩ manjĩrĩte mũndũ wa Gachagua tũcokanĩrĩ. Ũcio nĩguo wĩra rĩu ndĩraruta wa gũcokanĩrĩria andũ a nyũmba itũ, kũmĩcokanĩrĩria.
Ĩ Moses Kuria ũracokereria rĩ?
The former President Uhuru Kenyatta is our son. We worked together for 17 years and only disagreed for 2 years, and now that's the past. I pray for him in his retirement. Uhuru is one of us. We shall talk with everyone. Previously, Gachagua had taken on Mama Ngina in several brawls. In one instance, he declared that Mama Ngina should surrender half of the Kenyatta land estate to the Mau Mau and their children, claiming the land was grabbed. He further stated that he had mobilized the families to receive the land from the former First Family.
Na familia yake, lakini Yoyote ya kuzungumza bila maendeleo yoyote haina maana. Nasikia mengine inasemwa ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini. Nashangaa kwa sababu kila mtu anazungumza na uamuka anasema hii na mwingine anaamuka anasema hii, lakini serikali iko na laini yake ya vile mambo inaendeshwa. Mambo ya kodi, income tax ni lazima mkubwa au mdogo kulipa kulingana na uwezo wake na mapato yake. Hiyo si kazi ya kuzungumza katika kwa magazeti, kwa mikutano, kwa TV, kwa sababu ukikosa kulipa kodi unapelekwa kotini, kwa sababu hiyo ndio sheria. Ukikosa kulipa ili unatakiwa kulipa, lazima hiyo vitu yako itachukuliwa, itauzwa. Si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini, ndio watu wasikike ati wanafanya kazi wanaendesha nchi. Hapana, mtu asitakiwe alipe ile kitu anatakiwa kulipa. Na kama ni mimi, hata nikiwa na mwaka moja nakosea bila kulipa, mali ichukuliwa ilipe ile tax, kwa sababu ni lazima. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya kazi ya kisiasa hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike, ati wanataja majina na makampuni. Walipe, si walipe nini hii hiyo pesa.